Naam, leo na ripoti kutokea Chinangali West. Nimekuja hapa kuzungumza na dadangu Agnes ambaye alipata ajali na akapata changamoto kidogo ya kupooza mwili. Niko hapa kuzungumza naye kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo anapitia. Ukiangalia hali ya familia nyumbani kwao hapa, jinsi ambavyo maisha wanaishi, lakini pia mahitaji ambayo anapaswa kuyapata anayakosa kabisa. Kwa niko hapa kuzungumza naye na utaweza kufahamu vitu vingi sana, jinsi ambavyo ajali alipata na mpaka kupooza kwake kwa mwili kuanzia kifuani kushuka chini. Vitu vyote tutazungumza naye hapa, lakini pia ataelezea nini ambacho anahitaji sasa hivi aweze kusaidiwa na wewe Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi kupitia Habari Plus. Mimi ni George Emmanuel na moja kwa moja naenda kuanza kuzungumza naye kutokea hapa Chinangali West. Dada, kwanza habari yako?
Salama.
Natamani kwanza kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Agnes Steven.
Agnes Steven, umezaliwa wapi? Labda natamani kufahamu pia umezaliwa sehemu gani?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dodoma. Hospitali ya mkoa wa Dodoma General hivyo.
Sawa, moja kwa moja tuanze kuzungumzia kile ambacho kiliweza kukukuta, si ilikuwa mwaka gani? Ulipata ajali kwa maelezo ya mwanzo ambayo uliweza kunipatia. Natamani sasa watu ambao wanakutazama sasa hivi waweze kufahamu ajali ulipata mwaka gani na ilikuwa ni ajali ambayo ilihusisha kitu gani?
Nilipata ajali 2020 mwezi wa pili tarehe 1 nikiwa mkoani Mbeya. Nilikuwa tu nipo katika harakati za maisha. Ile hiyo siku nilikuwa tu nipo kwenye matembezi. Sasa wakati narudi mida kama ya saa 4 usiku hivi ndo nikawa nimepata hiyo ajali iliyonipelekea kuumia mgongo na kuvunjika mbavu 4.
Ajali ulikuwa umepanda kwenye gari, kwenye bodaboda
Ni gari ndogo tu private.
ndio ambayo ilikugonga?
Hamna, nilikuwa ndani ya gari. Gari tu ilifeli brake. Ila yani tu kuna kitu nilisikia kama chini ya gari, kuna kitu tu yani kiligonga chini ya gari. Baada ya hapo gari ikapoteza mwelekeo. Japo dereva alijitahidi sana lakini ilishindikana, ndo ajali ikaenda kutokea. Japo yeye alifariki, ila nashukuru Mungu mimi nipo mpaka sasa hivi.
Sawa, sasa baada ya kupata ile ajali, nimefika nyumbani hapa nimekutana na wazazi ambao pia umri wao umeenda kidogo. Natamani kufahamu pia baada ya kupata ile ajali ulikuwa Mbeya, sasa hivi uko Dodoma. Harakati za kutoka wewe Mbeya kuja Dodoma labda zilikuwaje na matibabu?
Baada ya kupata ajali, yani hiyo gari ilivyopinduka, yani nikajikuta tu nimetua chini, maana kiukweli sikuwa nimefunga mkanda, kwa hiyo gari ilinitupa. Kwa wakati nipo pale chini, yani sikupoteza fahamu wala nini. Nikasikia tu kuna mtu anasema, jamani, nimeona ajali huku, mpo wapi niwasaidie? Sasa muda huo mimi bado mawasiliano hayajakata kabisa. Nikawa naweza kuzungumza, nikasema nipo huku. Akawa anasema, mbona upo kwenye shimo? Yani sasa nikawa hata sielewi ni nini ananiambia. Nikajitahidi kushikashika tu pembeni, naona kuna majani. Najivuta vuta, nanyoosha mkono, baadaye akanishika, akanivuta, akaniweka pembeni. Baada ya hapo akajaribu kwenda kumsaidia kwenye gari, ikawa imeshindikana. Basi ikabidi asimame barabarani aombe msaada, na yenyewe sehemu ikopo sio ya kituo. Kwa hiyo baadaye paka nani akapata bajaji. Akamwambia jamani, kuna watu huko wamepata ajali, mje tuwasaidie. Ikabidi kwamba hao bajaji waje kupo kama watu watatu. Wakaanza kujaribu kumtoa kwenye gari, ikashindikana, maana inaonekana kwa kabanwa sana hawezi kutoka. Kwa hiyo ikabidi waseme tumwaishe kwanza hospitali huyo anayepumua, alafu huyo mwingine tutaenda kuomba msaada zaidi. Kwa ikabidi waoneke mimi kwenye bajaji, nikaondoka nao. Lakini mimi simu nikopo nayo kwenye koti, kama unavyojua Mbeya baridi. Kwa hiyo nimeweka simu yangu kwenye koti, nimeweka mikono humo, kwa hata ajali inavyotokea nikopo, yani nipo kama nilivyokuwa nipo. Japo pochi viatu ndo nilipoteza, lakini simu nikopo nayo. Kwa baada ya kufika pale hospitali, mimi mwenyewe ndo nilichukua simu, nikamtafuta mtoto wa kakaangu, kwa anaishi hapa hapa nyumbani. Nikamwambia mimi nimepata ajali, waambie hapo nyumbani. Kwanza hata hajaamini, na mimi pia nikopo sijui hata nimeumiaje. Nikawa tunalia, akasema sawa.
Baada ya hapo mimi mwili ndio ukapoteza kabisa mawasiliano, nikawa hata siwezi kushika hata hiyo simu tena, hata ikiita hapo. Maana nilipooza kuanzia huko kifuani kote kushuka chini. Yaani kichwa tu ndo kama vile nasikia, naweza hata nikaongea japo kidogo, macho natazama, lakini nikopo siwezi tena chochote. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Sawa, ajali umepata Mbeya na wazazi wako Dodoma. Na matibabu sasa baada ya kupata ile ajali umepelekwa hospitali, labda gharama za kuweza kupata matibabu. Na penda pia niweze kufahamu hicho kitu. Sasa umeshapata ajali na unapaswa uende hospitali ukapatiwe matibabu. Gharama nani ambaye, au kwenye kipindi cha gharama nani ambaye alikuwa anahusika sana na gharama zako za matibabu?
Yaani kwanza hapo wenyewe hao walionipa msaada walinipeleka tu kwenye hospitali tu ndogo ambayo iko hapo jirani tu binafsi. Walinipeleka hapo nikapewa huduma kwa hiyo siku na kesho yake, kwa sababu nilikuwa nishatoa taarifa ule usiku nyumbani. Kwa hiyo kulivyokucha tu wakaanza taratibu hapo nyumbani za kujichanga wenyewe. Kwa hiyo ikabidi mama yangu na kaka yangu ambaye ameniachia mimi ndo watoke huku Dodoma waweze kunifuata kule Mbeya. Na ile hospitali binafsi ambayo nilikuwepo ni ndogo tu, hawakuwa wanaweza kunihudumia. Baada ya kuwa wamenipima, wameshaona vile nilivyoumia, wakasema huyu kesi yake kubwa sana, tumpeleke hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kwa hiyo ikabidi wanipeleke hospitali ya rufaa ya Mbeya. Nilipofika kule na yenyewe pia ikaonekana kesi yangu kubwa sana, hawezi kufanyaje? Hawezi kunifanyia operation. Yaani vile nilivyoumia hawana madaktari bingwa ilivyokuwepo. Kwa hiyo mpaka mamangu alipofika na kakaangu, ikabidi wawaambie kwamba watupe rufaa sisi tuweze kwenda Muhimbili. Wakawa wanasumbua sumbua tu, yani hawaeleweki, hawataki kufanya utaratibu wowote. Ikabidi kakaangu aanze kuhangaika kuuliza watu, japo naye yupo mgeni huko Mbeya, mpaka akajua kwa mkuu wa wilaya huko, akaenda kujielezea hali yetu. Ndio ikabidi huyo mkuu wa wilaya apige simu huko hospitali, ndio ikabidi waturuhusu sisi hapa tuondoke, ndio akatupa hiyo transfer tukaondoka.
Sawa, umeshatoka hospitali sasa. Wakati unaambiwa labda shida yako ni nini, daktari alikwambia na ulipokeaje? Maybe anakuambia kwamba mwili wako wewe umepooza. Natamani kufahamu hiyo situation, jinsi ambavyo ulipokea mapokeo hayo.
Yaani kwanza mimi hapa mwanzoni nilikuwa hata hawaniambii. Naona tu wanakuja madaktari wanajazana kwenye kitanda changu, wenyewe wanajadiliana wanaondoka, mimi hawaniambii chochote. Maana muda huo yani nilikuwa nimefungwa fungwa, yani nimefungwa. Yaani hadi kichwa chote nimefungwa kwa sababu nilikuwa sitaki kutikisika yani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nimefungwa tu, wanakuja wanajaa pale wanazungumza wenyewe wanaondoka. Baadaye sasa ndo nikaga tu nasikia wenyewe wanaongea ongea tu, mara sijui mbavu, sijui mgongo, yani nikawa hata siwaelewi elewi tu. Lakini kiukweli tu yani hata baada tu ya kupata yani ile ajali tu, gari tu kwanza ilivyopinduka tu pale pale. Yani niliona kama nimeshapoteza kila kitu. Yani niliona kama nimeshapoteza kila kitu. Kwa hiyo hata kama nikopo nasikia wanaongea nini, nipo kama si, yani kama nimeshapagawa kabisa.
Pole sana.
Lakini nashukuru walituruhusu hivyo hivyo, watu walichanga changa kwa sababu hata kwa nipo mwanzo kupo kuna deni kama 150,000 walilipa ndugu zangu. Na pale walipoturuhusu pia wakaendelea kupiga simu kupata michango, kwa sababu pale hospitali walisema kwamba gari bovu hawawezi kunitoa Mbeya mpaka Dar es Salaam kwenda Muhimbili. Ikabidi kakaangu afanye utaratibu wa kutafuta gari. Sasa tukabahatika kupata Noah alikopo imepeleka mzigo kule Mbeya, inarudi Dar. Kwa hiyo tukapata hiyo, ikabidi tununue godoro dogo ambalo wakalaza siti, wakaweka lile godoro. Muda huo nikawa nishanunulia ule mkanda wa kufunga kwa ajili ya mbavu. Pale pale wakanichoma dozi kubwa yani, na wakatuandikia kabisa kwenye lile faili letu kwamba hata hali yangu ikibadilika tukiwa njiani niende hospitali yoyote nitapewa huduma. Ndo tukaweza kutoka pale kwenda mpaka Muhimbili. Nashukuru nilipofika nilipokelewa vizuri. Japo hizo siku zote yani hata kula niko sili. Yani unajua tu natumia drip na kwa yani sielewi mara siku imeisha. Yani ngopo hata siwezi kula chochote. Kwa hiyo nilipofika, maana tumefika Dar tarehe 6 na mimi ajali nilipata Mbeya tarehe 1 usiku.
Kwa hizo siku 4 hapo katikati ndo alihangaika. Tarehe 6 asubuhi ndo tulifika Dar. Tukakaa tena kama siku 6, maana tarehe 12 ndo alitaka kwenda kunifanyia operation ya kwanza. Ila tulipofika baada ya kuwa wameangalia zile CD zangu walizonipima pima pale Muhimbili, ikaonekana hali yangu mbaya sana, nimeumia sana ndani. Kama hivyo mbavu nimevunjika, zimechoma mapafu, damu zimevia. Nilivyoanguka nilipigiza hivi kwa kifua kama kimeachia hapa mbele. Kwa hiyo ikaonekana sitokuwa na pumzi, naweza hata nikapoteza maisha. Kwa hiyo ikabidi waseme kwamba nikae nitolewe kwanza hizo damu ambazo zimevia ndani ndio niweze tena kurudishwa kwenye operation.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo ilibidi nirudi, nilisubiri ndani ya mwezi mmoja na siku 5 ndio nikaweza kwenda kufanyiwa operation baada ya kutobolewa hapa hivi. Nilitobolewa mara mbili, maana chupa lenyewe moja hilo la kuweka hapo na huo mpira wake nauza 90,000. Kwa hiyo tulinunua la kwanza, nikawekewa, damu ikaja ikaonekana kama imepungua. Kaja tukanunua la pili, ndo nikaja nikaenda nalo kwenye operation kabisa mpaka nimerudi nimekaa nalo siku kadhaa. Ndo tena wakanitoa. Nashukuru Mungu nikawa naendelea vizuri.
Sawa, sasa hapo tayari uko Dar es Salaam. Dar es Salaam gharama pia zilikuwa ni kubwa sana, na nikitazama pia wazazi na labda wadau ambao pia walikuwa labda wanakushika mkono, na kutoka Dar mpaka sasa hivi uko Dodoma, na kipindi tunazungumza akaniambia kwamba kuna matibabu ambayo sasa hivi hauyapati. Na tamani pia kufahamu kitu kingine, umetoka Dar es Salaam umekuja Dodoma, sehemu ambapo wazazi wapo, na sasa hivi hakuna matibabu yoyote ambayo unayapata. Labda wale wadau wa mara ya kwanza ambao walikuwa wanakuwezesha kwenye matibabu sasa hivi wameacha, au nani ambaye anakusimamia kwenye masuala zima ya matibabu?
Yaani kiukweli tulikopo tu tunaungaunga wenyewe. Hata baadhi ya vitu hapa nyumbani tulikopo navyo tuliuza, watu walikopa, nikawa nimepata huduma hizo za mwanzo. Lakini baadaye ilifikia sehemu tukashindwa, hatuna pesa. Kwa hiyo tukawa tunaenda tu kwa sababu tupo hospitali, wanatuandikia tu ile misamaha, tunaenda kupata matibabu. Kama natakiwa kwenda kwenye vipimo saa nyingine vya 200,000, 150,000, naandikiwa tu kwa sababu nipo pale hospitali, naenda napimwa, matibabu yanaendelea. Na ndio maana hospitali tumeacha deni kubwa sana, karibu milioni 6. Na hata siku tunatoka, mama tu alienda alizunguka, tukapata msamaha ambao tuliweza kulipia 100,000, ndio tukaweza kuruhusiwa. Lakini cheti cha matibabu mpaka leo sijapewa, na ndio maana sijawahi kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu. Yaani siendelee na matibabu yoyote kwa sababu cheti sina, uwezo wenyewe hatuna. Kwa hiyo tu nipo hivyo nimekaa. Na kule hospitali deni kubwa, kwa hiyo sijarudi tena hata hospitali, nipo tu.
Kwa mpaka sasa hivi hakuna matibabu yoyote ambayo unayapata. Na ni kwa muda gani sasa hivi hujapata matibabu?
Hamna matibabu yote ambayo nayapata, na tangu nimetoka hospitali, nimetoka 2020 ile ile, ila mwezi wa 4 ndo nilitoka hospitali. Kwa hiyo sijapata huduma yoyote, nipo tu.
Mpaka sasa hivi. Sawa, pole sana. Nimefika nyumbani nimekutana na mama ambaye pia kidogo umri wake umeenda. Natamani kufahamu ukiwa nyumbani hapa nani sasa ambaye anakusaidia, kwa sababu umepoza na huwezi kufanya kitu chochote, labda utoke hapa uende sehemu fulani. Nani ambaye anakusaidia kwenye shughuli za hapa nyumbani?
Mama yangu ndo anayenisaidia. Yaani kwanza, yaani waga namshukuru sana Mungu. Kwa sababu kabla hata ya mimi, mama yangu mwenyewe alishapataga ajali 2008, akaumia, akavunjika mkono, akatiwa vyuma, akaumia mguu chini, yani vidole kama vilikatika, lakini alishonwa, japo hata kanyaga vidole havigusi chini. Lakini Mungu alimuweka kwa ajili yangu, maana labda hili lilionekana kabla. Kwa sababu mimi nimepata matatizo, mamangu ndo anayenifanyia kila kitu. Mamangu ndo anayeniogesha, ananivalisha, ananifulia, ananifanyia kila kitu mamangu. Pamoja na yeye hali yake ndo hivyo, lakini anapambana kwa ajili yangu, atamwachia nani? Japo dadangu ninaye mara zingine anamsaidia mama, lakini sana sana mama ndo ananifanyia kila kitu. Maana muda wote nipo na mama, nalala naye, Naamka naye, kwa hiyo yeye ndo ananiangalia mimi kwa kila kitu.